Sobi nimeanza naye mbali sana, akiwa kwanza katika mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Mimi nilikuwa mwalimu katika chuo kikuu cha Nairobi. Hapo ndio tulijuana na yeye, na baadaye yeye alitoka Nairobi, manake kulikuwa na strike na chuo kikuu ilifungwa, akaenda huko ng'ambo Ufaransa kusoma. Alikuwa anasoma kule Ufaransa katika mji unaitwa Montpellier huko. Mimi nilitafuta yeye mpaka nikaenda kumtembelea yeye huko Montpellier. Sasa kitu kingine ambacho kilifanyika ni ya kwamba yeye alikuwa rafiki ya msichana mmoja ambaye vile vile alikuwa moja ya wale wasichana walikuwa maids katika harusi yetu, mimi na Mama Ida. Huyu Gladys Okoth iko pale. Huyo Gladys alikuwa ni mmoja wa maids katika. Gladys iko wapi? Ako yule mnamwona huyo. Huyo ndio bibi ya Sobi ya kwanza. Na huyo alikuwa yeye ni mmoja ya maids katika harusi yetu. Tulifanya harusi. Alafu walipokuwa wanafanya harusi, mimi na Ida ndio tulikuwa, mimi nilikuwa best man ya Sobi na Ida akawa ni best maid yake. Mjue vile tumekuwa. Mimi Sobi ni mtani yangu. Mara mingi vile vile mshauri yangu. Mimi namshauri yeye kama mara mingi sana mambo ya kisiasa. Vile unavyojua Sobi alikuwa ni mtu yuko very smart. Mimi ndio nilitolewa yuko Ufaransa, alikuwa anataka kupotea huko. Nikamwambia rudi nyumbani. Rudi Ingo. Alafu akarudi akakuwa akawa mwalimu katika chuo kikuu cha Nairobi. Amefanya mambo mengi zaidi kwa taifa letu. Mmeona mara kwa mara, mmeona yeye kwenye runinga akiongea, akishauri watu, kwa magazeti ameandika ma articles mengi zaidi. Yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko versatile, anajua mambo mengi zaidi. Hiyo ndio Sobi Mulindi, an all-rounder and a friend to everybody. Sasa tumekuwa na yeye na yeye ameugua, lakini ameshindana kiume na hiyo ugonjwa. Hiyo ugonjwa ya saratani, vile tumesema juzi katika matanga zingine, mpaka mbinu ipatikane ya kudili na hii ugonjwa ya kansa. Vile wanavyosema ati kupimwa kila mwaka inaweza kugundua ikiwa kama anaanza, alafu sasa tiba inaweza kupatikana, itamaliza watu wetu. Lakini Sobi ameenda, hii ndio njia ya kila mtu ataelekea namna hiyo. Rafiki yangu. Sasa mimi nikiwa hapa juzi nilisema, nilipokuwa tulikuwa napeleka Arsenali hapa, ati tunaelekea kule tulianza, tunaelekea, tulisema tunaelekea Canaan. Sasa tulisema namna hiyo, tulisema namna hiyo. Nikamwambia nyinyi, hiyo Canaan sio Canaan ambaye Raila ndiye aligundua. Canaan hiyo yuko katika wimbo wetu wa taifa. Wagunduzi waanzilishi wa taifa letu ndio waliweka hiyo, wakisema ati Mungu bariki nchi yetu hii ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae kwa undugu, amani na uhuru, na raha tupate na ustawi. Hiyo ya mwisho, raha tupate na ustawi. Kwa kimombo inasema plenty be found within our borders. Kwa Biblia, ile nchi pale ambayo kuna plenty ndani ya borders ni nchi gani? Ni gani? Kana ndio nchi ambayo ina flow na honey na asali.
Asali na mana, ama sivyo? Kwa hivyo sio ati sisi ndio tuligundua, wale ambaye walianzisha taifa letu walisema nataka Kenya iwe pale ambayo plenty is found within its borders. Na hiyo plenty will be found through the sweat and toil of the people of Kenya. Jasho letu litafanyia mpaka sisi tufanye haya. Na tukifanya haya yote tutabadilisha Kenya, itakuwa ni Kanani yetu. Hiyo ndio Kanani tulikuwa tuongea juu yake. Mimi nasema tulikuwa tuko ziara kuelekea, tulipofika mto Jordan tukakuta kama kuna mamba. Tukasema tujenge madaraja ndio tuvuke kwenda mto Jordan. Sio? Ndio sababu nilipoketi chini na Uhuru tukiongea, nikamwambia Kenya iko na shida. Shida ya Kenya inatokana na sisi tuliwacha njia ambayo ilikuwa imechorwa na waanzilishi wa taifa letu. Yale vitu ambayo inatatiza Kenya ni vitu 9, na tukazihesabu 9 zote, tukaziweka ndani ya ile MOU ambayo tulisign na yeye. Tukirekebisha haya yote, Kenya itarudi kwenye gurudumu ya sawa sawa. Kasema moja yao, sisi hatuna ile nini, ile wanasema nini, sera ya kuunganisha Wakenya kama vile Mwalimu Nyerere aliweka Utanzania. Utanzania, ati kila mtu ni Mtanzania kwanza kabla hajakuwa kabila yoyote. Kama hajakuwa Mnyamwezi, hajakuwa Msukuma, hajakuwa Mchaga, yeye ni Mtanzania kwanza. Pili, ubaguzi. Ubaguzi ya kikabila ambayo ukisikia jina ya mtu namna hii, huyo ni kabila hii, hii ni kabila hii. Sisi tuungane pamoja, tunyakue utawala nini. Hiyo ubaguzi. Pili ni ubaguzi kimaendeleo. Maendeleo inafanyika kwa njia ya ubaguzi. Eneo zingine zimeendelea zaidi, eneo zingine zimebaki nyuma zaidi. Tatu ni mambo ya kura. Kila mara watu wakienda kupiga kura mpaka kuwe na utata, kwa watu wapigane, maanake kura inaibwa. Nne ndio tano ni mambo ya ufisadi, wizi au hujuma ya mali ya umma ambayo inaporwa, mtu anapora. Sasa ile anaingia akiwekwa pale, yeye ni nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama ile kupe. Amefyonza damu ya ng'ombe, sasa imefura zaidi. Ni haya. Ingine ni ukosefu wa kazi kwa vijana na kina mama, ufukara kwa jumla, kutokuwa na usalama, watu wanauawa, wanapigwa hapa na pale, hawapatikani. Juzi mliona huko upande ya Matungu, watu wanakatwa katwa, wanapigwa, wanauawa na hawapatikani. Haya yote tuliwajumlisha zote zikawa mambo 9. Uhuru wakaniambia amekubaliana. Nasema tukikubaliana haya basi tuchukue Kenya turudishe kwenye gurudumu pale ambayo ilianza, tuelekea mbele. Manake waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka hii taifa iendelee kwa njia hii. Akakubali. Hiyo ndio sababu tukashikana naye mkono. Akamwambia simama pande ile, nisimame hapa, tushikane mkono. Tukasalimiane, tutembee pamoja, sio? Baadaye tukaunda sasa tume maalum, tukasema inaitwa Building Bridges Initiative, BBI, yani jenga daraja. Kujenga daraja ili tuingie nayo wapi? Hiyo ndio timu tuliweka huko. Sasa hii timu imezuru makaunti zote 47 ya Kenya, wakitafuta maoni ya Wakenya, mnatakaje tufanye nini na nini na nini, shida ni nini? Manake wazungu walisema ati yule ambaye anavaa viatu Najua pale hizo viatu inamfinya, sio? Sasa tume hiyo imezuru Kenya yote. Wiki jana walimaliza hiyo kazi kule Nairobi. Sasa wameenda kuandika ripoti yao. Hiyo ripoti wakiandika, watakabidhi mimi na Uhuru. Sisi tukipata hiyo ripoti tutachapisha ili wananchi wote wawe na fursa ya kuisoma, kuichambua na kutoa maoni yao. Tutatoa maoni yao, basi tutajua mwelekeo namna gani. Kama tunaelekea endelea kwa upande ya ni referendum, tutakwenda referendum. Tutaweka maswali. Hiyo ndio matakwa ya Wakenya. Sio tu mtu anaamka siku moja anaenda kwa nini, anakaa kwa ofisi yake anachora ati Wakenya wanataka namna hii, kubadilisha makatiba hapa na pale. Alafu anasema ati amerogota masahihi. Ukiuliza nani aliuliza maswali hiyo, nani aliweka sahihi hapa katika hiyo mati, nani ameweka sahihi katika hiyo ni aina mkono yake nione. Iko wale hiyo masahihi walitoa wapi? Atapunguza mzigo. Mzigo gani unapunguza? Unaongeza mzigo. Wanasema ati hii Vihiga hii yote kaunti ya Vihiga ati iwe na wabunge wawili peke yake, ati moja bwana, ati moja mama. Mnakubali namna hiyo eh? Ati tusiwe na Sabatia na Vihiga na Hamisi na Luanda na Muhaya, ati iwe ni wawili tu, mwanaume moja mwanamke moja. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Mmekataa? Ngapi mmekataa? Nione kwa mkono. Mimi nataka yule anaitwa Ekuru, sijui Ekuru Ekot wa nini, angalie aone. Ati hiyo yako kusema ati punguza mzigo ni kupunguza punda, sio mzigo unapunguza. Mimi naambia watu wetu wavumilie, wawe wavumilivu. Manake Waswahili walisema mvumilivu hula mbivu. Na tuko na mbivu ambayo itakuja kwa Wakenya wote kwa jumla. Hiyo ndio nilikuwa nataka ujumbe nataka kutoa hapa siku ya leo. Na mimi na David Governor wa Vihiga.